Nawafahamisha wananchi wa wilaya ya Uvinza na maeneo jirani pamoja na wadau kwamba kivuko chetu cha MV Malagarasi ambacho kinatumika kuvusha watu kutoka ng'ambo moja kwenda nyingine katika mto Malagarasi eneo la Ilagala kimepata hitilafu, na baada ya kupata hitilafu za kiufundi kimeweza kuchukuliwa na maji ya mto kutokana na kasi ya mto Malagarasi na kupelekwa katika ziwa Tanganyika mpaka kijiji cha Karago. Kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi kivuko kile kimechukuliwa na maji mpaka kijiji cha Karago. Jitihada zinafanyika ili kuhakikisha kwamba kivuko hicho kinavutwa na kuweza kufanyiwa matengenezo ya haraka. Hata hivyo tunapata changamoto kwa sababu maji ya mto Malagarasi ni mengi na yana kasi kubwa kuelekea ziwa Tanganyika, hivyo kuna upinzani ambao unapatikana katika kukivuta kivuko hicho. Na hata hivyo nitoe taarifa kwamba wataalamu wa TEMESA wapo eneo la tukio wakiwa wanaendelea na jitihada za kuhakikisha kivuko hicho kinaondolewa katika eneo la Karago na kupelekwa eneo ambalo kinaweza kikafanyiwa matengenezo kwa haraka. Kwa wakati huu na kwa kuwa mto umefurika, ni hatari kwa mwananchi yoyote kuweza kupita kuelekea upande wa pili wa mto Malagarasi kwa kupitia eneo lile ambalo tulizoea, eneo la kivuko cha MV Malagarasi. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa wananchi, lakini na kwa wale ambao wana vyombo vidogo vidogo vya binafsi vinavyosafiri kwenye mto Malagarasi eneo la Ilagala kwamba hairuhusiwi kuvusha abiria wala kuvusha wananchi katika eneo hilo. Eneo hilo kwa sasa hivi ni hatarishi, lina maji mengi, mto umefurika na maji yana kasi kubwa. Hivyo ni marufuku wenye vyombo kuweza kupitisha wananchi au kuvusha wananchi kwenye maeneo hayo, kwa sababu vyombo hivyo sio vyombo ambavyo vimekaguliwa na kuthibitishwa kwamba vina uwezo wa kuchukua abiria. Pia ni waombe wananchi kwamba wasivitumie vyombo hivyo kwa sababu ni kuhatarisha usalama wao, na wale wenye vyombo waondoe vyombo vyao eneo hilo na wahakikishe kwamba hawamvushi mwananchi kwa kutumia vyombo hivyo, kwani ni hatari. Atakayekiuka maagizo haya kama amri halali ya mkuu wa wilaya atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa sasa serikali ya wilaya kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba usafiri wa kivuko unarejea. Pia tunatafuta usafiri mwingine mbadala ili kwa siku hizi 2-3 ambazo kivuko kitakuwa kinatengenezwa wananchi waweze kuvuka kwa kutegemea utaratibu ambao tutautangaza. Kwa hiyo kwa sasa hairuhusiwi kuvusha abiria kwenye eneo la Ilagala kwa kutumia chombo chochote ambacho hakijaidhinishwa na serikali. Na chombo kilichoidhinishwa na serikali tutakitangaza na kutoa utaratibu maalum. Asanteni sana. Usalama wetu ni muhimu, hivyo tuzingatie maelekezo haya.